Mke wako umeongea naye lini?
When have you spoken to your wife?
Mke wangu niongea naye leo asubuhi.
Eh?
Leo asubuhi.
Simama.
Stand.
Nafsi yako imechoka kwake.
Your soul is tired unto
Sawa.
Eh?
her.
Ndio.
Niangalie basi, acha kuangalia pembeni. Au unataka tu tuendelee kugombana?
Hamna.
Eh?
Saidie.
Sasa hivi tutaelewana eh?
Ndio.
Anaonekana mchungaji amekugeuza moyo. Umeelekea kwa Yesu. Okay. Ulikutana na hali ngumu sana kwa mwenzako.
You had encountered the hard situation.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi unaogopa
Until now you're scared
Ndio.
kuwa na familia
to have a family
Ndio.
na yeye.
Ndio.
with her.
Wakati fulani ulikuwa unasikia mawazo ya kuoa mwanamke mwingine kuliko uendelee na yeye.
At times you were thinking of marrying
Ndio.
Eh? Kwa
Ndio.
another wife
sababu unahisi ana shida, ndio maana watoto
because you think that she has a
Ndio.
hawakai kwenye tumbo lake.
Ndio.
problem, that's why children are not staying.
Unawaza kwenda kuoa tena.
Ndio.
You're thinking of remarrying, not
Sio hapa.
Ndio.
here.
Ulikosea kutoa sadaka pale.
You made a mistake to give sacrifice there on the altar.
Hakuna kuoa.
There is no marrying another wife.
Ndio.
Hakuna?
Kuoa.
Eh?
Kuoa.
Nikwambie kilichofanyika.
Ndio.
Should I tell you what was done?
Alafu
And then,
ukachinje watu. Hivi umetokea nani? Mara?
Msoma eh.
Eh?
Msoma.
Sio hao wanachinjaga watu?
Mara. Ndio.
are they not the ones that slain people?
Ah, wewe sikwambii.
You, I cannot.
Unajua madini?
Do you know why?
Siyajui.
Hujui eh?
Eh.
Utajua. Kutoka tu hapo utajua, ila usioe. Kwa sababu ukiondoka hapa unaondoka na hati halali ya
Ndio.
Because when you come out from here, you go with the
kizazi cha mkeo.
Ndio.
certificate of your wife's give birth.
Asante.
Hati halali ya kizazi cha mke wake.
Kizazi.
Oh yes.
Huo ndio ukweli.
That is the truth.
Amen.
Kwa sababu kilichochukuliwa kwa mke ni dhamana.
Because what is taken from the wife is the right.
Na shida ni hii,
And the problem is
Moja.
huyo mwanamke alikuwa ni nuru ya maisha yako.
only one. That woman was the light of your life.
Ndio.
Kwa hiyo ili uzimike, uchukuliwe kirahisi, lazima achukuliwe yeye.
So as you can be brought down and be taken easily, she must be taken.
Relax.
Tulia.